Chama lazima afunge Simba kwa kiwango alichonacho ni kikubwa. Chama sasa hivi kiwango chake ni kama Ronaldo. Chama kama mchezaji mkubwa Afrika anatisha. Unaongelea Chama, unaongelea Ronaldo Dreamer. Yaani Chama yani hata mchezaji wa Yanga hamna anayemfikia. Chama anatisha aliye namba mama mama mama. Yaani Chama kawa baraa. Chama juzi alikuwa anafanya mazoezi kampiga kipa mpaka akasema mimi sidaki tena. Washabiki wa Simba, yani Chama Mungu wangu. Yaani Chama bora mungemngangania kabisa. Mimi mnachukua eti maleta katoto vitoto vidogo vidogo vita. Mguu mmoja wa Chama sasa na kikosi chote cha Simba.
Mzee Hadi wanasema kwamba nyinyi mnapenda sana supu kuliko kujaza uwanja.
Supu mtu yote anaolewa, anaotoka kufanya zina asubuhi lazima amke anywe supu. Sisi tunafanya kazi nyingi tunachoka, wana Yanga tunashangilia sana. Lazima tunywe supu kuongeza akili. Hawa wana hela ya kuchinja ng'ombe, nimekula supu, nimetafuna mikorodani, nimetafuna minyama, nimeshiba. Unaona wanawake inye wanamiliki chini, mimi namiliki juu, au nivue muone kifua. Tuko vizuri dada. Hii ndo Yanga. Nataka niwaambieni wana Yanga. Unaweza ukawa na mpenzi wako. Niongeeni ukweli. Si nimenisikiliza hapo? Unaweza ukawa na mpenzi wako miaka miwili atakuuzi, lakini da Yanga Africa haitatuuzi. Watu tunadaiusha kayuda kasha damu. Tunadaiwa mariba. Pakupeleka hata kunywa pombe hatuna. Yanga inatufanyaje inatuuza? Ila nilikuwa ninamuomba mdada mmoja mzuri duniani anaitwa Hamisa. Ni mzuri kuliko warembo wote duniani. Wa kwanza ni Hamisa, wa pili ni mama. Nilikuwa naomba Hamisa apunguze mapenzi kwa Aziz Ki.
Kwa nini apunguze mapenzi?
Asifanya Aziz Ki ni mchezaji wa mpira, sasa akaanza kufanya Aziz Ki atashindwa kucheza mpira. Nilikuwa naomba Hamisa umwache kwa muda kwanza ili ambomoe Simba tarehe 8. Akimpampa mapenzi, Aziz Ki atakuwa anacheza na mwaza Hamisa.
Mzee Hadi, uzi mpya uko wapi? Maana bado tunaona msimu uliopita.
Huu uzi mnauona naupenda sana. Ila William Simba kanunua jezi tatu, nilikuwa nina njaa nikaziuza laki. Naongea ukweli, nimeuza mimi.
Jezi za timu gani?
Za Yanga nimepewa jezi tatu na William Simba.
Umeuza kwa
Nimeziuza zote laki, nikalipa kodi ya nyumba. Mimi nalipa kodi ya nyumba na lala jalalani pale Manzese na palipia 10,000 kwa mwezi.
Wewe hujanunua jezi ila umenunua.
Mimi sio kununua jezi, mimi star mkubwa, napewa jezi na mademu. Shilolo namjua. Shilolo ananipa mpaka jezi. Mimi ni mtu mkubwa.
Watani wenu wanasema mmenunua vitenge au unaogopa kuvaa vile vitenge?
Jezi za Yanga zina madini humu na tumeambiwa tuzilinde. Jezi za Simba watu wote mtaofiwa. Msende kununua sanda. Niendelee kwa Simba mwakapige roba nyang'anya jezi mkazikie watu. Hizi ni sanda hizi. Hii hapa ni dhahabu. Oya, twende twende, nasema Tiketi si hii hapa.
Tiketi uko nayo tayari ya kuingia?
Tiketi hii hapa. Naenda kuangalia Simba atavyowekwa leo.
Kipi kimekufanya uje kuangalia Simba?
Na Simba nimekuja kuangalia leo atavyofungwa. Mnafungwa leo, leo mnafungwa.
Wewe unamuuliza kwa nini amekuja huko? Sasa ukitaka kuona foleni kama hii, kama hamna supu utaiona wapi? Anakuja kuona mambo kama haya kwa sababu akitaka kuyaona mambo kama haya mpaka wachinje ng'ombe kwenye supu ndo anaenda kupanga foleni. Na ndio maana uwanja umeshindwa kuujaza. Walichokuja ukifanya kama ulielewi, hizi ni za Cuba. Uwanja namna walivyoujaza, injinia ametoa hela kawa na hapa mashabiki mamluki kama akina Mchome.
Wapi hapa amewapa? Wapi huko?
Kuna mashabiki mamluki kama design akina Mchome. Mchome wewe unamjua? Mchome amepewa hela ili hao ananunua tiketi na wapa watu bure. Ndipo tiketi za mzunguko zikafanyaje? Zikaisha. Hawa hawana uwezo wa kujaza uwanja.
Jamaa anasema hivi, ukitaka kuzika mtu unakwenda kununua jezi ya Simba sasa hivi sanda.
Wasichokijua ni kwamba Sunderland ni mtu mmoja ambaye anajielewa sana. Nakupa za Cuba kwa nini hapa ameweka sanda. Iko hivi, alivyotoa jezi, sawa, alivyotoa jezi. Kuna wajinga walipitia mlango wa nyuma, wakatoa zile zile. Ili akishusha pisi 500 na wao washusha 500 zinafanana. Mwamba kaiziona akasema msinitanie mimi ni sanda mtu mkubwa. Akatoa lendi akaacha sanda. Wakabasa wakaona je, wakizitia sokoni na wakamata wamezitoa wapi? Ndio mjanja ule, sanda ni blandi. Kama unavyoona Puma, Fila, Nike, Adidas hivyo. Sawa? Ni blandi sanda, sija kajidanganya. Sawa?
Umepoa jamaa.
Simba huyu anawapa moyo. Jezi za Simba ni zile zile, hamna kilichobadilika. Hizi ni sanda. Ila zetu ni arumasi tupu.
Nakuja upande wako. Mashabiki wa Simba wanasema kwamba nyinyi mmesajili wazee. Je, pale wachezaji wa Simba, mchezaji gani aliyesajiliwa na unamhofia kwa upande wako?
Mchezaji wa Yanga mwenye umri mkubwa ni Mwamnyeto ana miaka 19. Aziz Ki ana miaka 14. Subiri basi. Si wanataka tubishane. Wachezaji wa Yanga wote Wa mwisho ni huyo hapa niliyosema ni wadogo wadogo wale. Aucho tuna kesi na Aucho, nusu watu weke wajua ni mwanafunzi. Aucho na miaka 12.
Naomba unijibu swali gani? Ni mchezaji gani wa Simba unamuogopa?
Mchezaji wa Simba namuogopa ni Kagere.
Kwa
Kagere namuogopa sana.
wewe unafuatilia mpira kweli?
Na ufuatilia, yani na maana kwamba leo niokuwa namuogopa ni Kagere.
Kwa sasa hivi
Hakuna. Kibu Denis huyu avunjike mguu. Huyo sitaki hata kumsikia. Hivyo.
itakuwa unamuogopa Kibu Denis na ndio maana unamwombea mabaya.
Kibu Denis kweli anapambana. Anapambana Kibu Denis. Ila kaingia kwenye wabovu na ataonekana mbovu na namwamboka avunjike mguu. Unaona?
Poa poa mzee wa hadi. Yes, kama unavyoona ni mashabiki wa mnyama Simba wanakuambia ubaya ubwela. Ni mwendo wa ubaya ubwela, na hao ni mashabiki wa Simba kama ambavyo unawaona wakiwa wanaendelea kuenjoy wakiingia uwanjani huku wakiendelea kutumbuiza katika uwanja wa Benjamin Mkapa, na sisi tuko hapa kuendelea kukupa update ya kile ambacho kinaendelea. Wao wanakuambia ubaya ubwela. Ni mwendo wa ubaya ubwela, na kama ambavyo unawaona
Tunamalizia ahera. Afu hili neno sanda ni jina la mtu, yeye jina lake Sanda. Ina maana wao wanaosema tumevaa sanda waache waone wao, ubaya ubwela, sanda tutavaa na tutazidi kuvaa
hao ndio ile kwamba tunatamba nayo.
sana tu. Hatuna baya wana Simba. Sanda tunayo na tunatamba nayo.
Nasikia
Na wakifa watazikwa nayo.
wenzenu wanapenda sana supu kuliko vingine.
Sande tunayo, tunatamba nayo na wakifa watazikwa nayo.
Wanapenda sana supu kuliko tiketi.
Hakuna lolote, wale wavaa vitenge, sio tunavaa sanda, wao wanavaa vitenge.
Leo APR anakufa ngapi leo?
Piala 3-0.
3-0. Okay.
Sana tu.
Wanasema kwamba hakuna kitu sawa, mnasema wana wazee, lakini wanasema huko hakuna maajabu. Pre-season kama hizo mbili, moja ndio matokeo yenu.
Hamna kawaida. Sisi tunachohitaji ni matokeo.
Mwandishi, Tanzania timu pekee ambayo imefanya pre-season haijafungwa Simba Sports Club au aka Ubaya Ubwela, haijafungwa mechi hata moja.
Ni Simba peke yake. Ni Simba. Ubaya ubwela.
Wanasema kwamba mnacheza na mechi za ligi daraja la pili huko.
Nani kasema? Nani kasema?
Mashabiki wa Yanga.
Nani? Wameangalia, wamejuaje kama sisi tumecheza na timu daraja la pili? Kuona yenyewe sijaonyeshwa. Na kuna kitu tulikuwa tunaficha ubaya ubwela. Ukitaka kujua ubaya ubwela, njoo uone leo kwa Mkapa. Ndio ubaya ubwela. Na majina ya ubaya ubwela tunayo. Majina yetu haya hapa. Tuna majina ya ubaya ubwela.
Waonyeshe hao.
Haya.
Haya hapo.
Unayaona? Soma hapo.
Soma.
Soma hapo majina.
Haya yanamaanisha nini?
Majina iko wapi? Hawa ndio wauaji wetu. Hawa ndio wauaji wetu wa mwaka huu. Hawa anaitwa Jasha Awa, sio Awa, Awa.
Wasomee.
Sawa. Diblo Fernandez Mavambo, Joshua Dobu Mutale, Shamu Karaba, Agostini Okoje, Valentine Nouma.
Wacha we.
So Valentine.
So Valentine Nouma. Sawa. Haya ndo majina yetu ya ubaya ubwela. Mwishoni kuna Steven Mkwa.
Kwa habari za entertainment, sports, politics. Usisahau kusubscribe our channel BinaTv. We know what you need.